Kwa hiyo ningeomba Mwalimu Ndacha uje mbele hapa tufungue mada hii. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Kwa sababu hawako tunaijibu. Na tunaruhusu Muislamu yoyote, si lazima awe Kisede, si lazima awe Mbogo, si lazima awe Sule, si lazima awe Mazinge, maana hao tumezoea kufanya nao mdahalo kila siku. Muislamu yoyote, chukua jukwaa hili na wewe kuinukia kumtetea Allah Mungu wako. Chukua jukwaa hili kutetea kitabu cha Qur'ani Mungu wako. Usiruhusu tunakosoa na nyamaza. Maana leo nimehitimisha kwamba walimu hasa Mwaziri Mbogo ambaye ni kiongozi wa waziri hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, kumnyima Kisede kuja hapa, tumetafasiri kwamba Mbogo ameogopa kuhojiana na Wakristo. Kwa hiyo tunakaribisha wote, hata misikiti ya jirani hapa, njooni mtuhoji kuhusu imani yetu. Karibu kwa dakika 20.
Kabla hujanihesabia muda, ningeomba uweze kunipa muda kidogo kuanza kutoa salamu na pia kuweza kujieleza vizuri, watu waweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunachokifanya. Kwa wale ambao ni ndugu zangu katika imani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Nawe pia.
Na kwa wale ambao ni Waislamu ambao wanafuatilia, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi pia. Sasa ningetaka niseme maneno machache alafu niweze kuomba nihesabiwe muda wa dakika 20 kwa ajili ya kutoa ushahidi ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Niseme ya kwamba mkutano huu ambao tulikuwa tumeupanga ulikuwa umeandaliwa na ndugu Simulizi. Ndugu Simulizi ndiye alikuwa mwenye kuandaa, na baadaye nikaweza kumkutanisha na ndugu Masawe. Baadaye tukaweza kukubaliana na Kisede, na ndio maana nikaweza kuchukua gari nikatoka Nairobi nikaja mpaka Dar es Salaam. Na kwa sababu tulikuwa tumekubaliana mkutano tufanyie hapa hapa Tegeta, basi nikawa nimetoka Nairobi kwa sababu ya makubaliano. Hata kwa sababu yoyote ile ambaye wanaweza kuleta mbele yetu, mimi sioni sababu yoyote ya kukubaliana nayo, kwa sababu wakati mwingine ni vibaya mno mtu kutumia gharama na anapofika kwenye nchi yako alafu wewe unasema hautakuja kwenye mdahalo. Basi jawabu ambayo inaweza kuwa ni jawabu ya ukweli ni kwamba kwa sasa hakuna Muislamu amebaki kwenye nchi hii ama kwenye ardhi hii ya Tanzania anaweza kusimama mbele ya Wakristo. Hayupo na hatokei na hapatikani. Hiyo ieleweke hivi. Sasa kwa sababu mada nilikuwa nimeichagua na hawa walimu wa Kiislamu hawajaweza kuiwakilisha ama kuja kuipinga, basi nitaipeleka kama vile ambavyo Mungu atakavyonijalia. Nieleze habari ya kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani ambacho tuko nacho kwa meza, ndicho tunachokizungumzia na ndicho ambacho kinatumika na Waislamu kwa sasa. Lakini unapowahoji Waislamu kuwauliza kitabu hiki nani amekiandika ama kimetoka wapi, wengine wanasema ya kwamba kimeandikwa na malaika waandishi wa Mungu, wengine wanakuambia kimeteremka. Sasa tunakuwa na dukuduku ya kujiuliza, hii Qur'ani iliandikwa na malaika ama hii Qur'ani iliteremka tu? Sasa baada ya kuwa na maswali haya, tukawa tumeanza kusoma vitabu ili kujua ya kwamba hii Qur'ani ni ya Mungu ama si ya Mungu. Kitu cha kwanza, ili tuweze kuwa Qur'ani hii tujue ya kwamba ni ya Mungu, lazima utaratibu wote uwe wa kimungu, namna Qur'ani yenyewe inavyopatikana mpaka ikamfikia mwanadamu.
Lazima iwe utaratibu huo ni wa Mungu. Lakini ninaposoma vitabu ambavyo vinaeleza namna ambavyo Qur'ani ilivyoandikwa, basi hapo ndipo tunakuwa na dukuduku ambaye tulikuwa tunahitaji walimu wa Kiislamu waweze kujibu dukuduku zetu. Ukisoma Qur'ani hiyo katika mstari Qur'ani 15 mstari wa 9, hii ndiyo aya ambaye watu wengi huwa wanaiongelea. Nimesikia walimu wengi wa Kiislamu, sitawataja majina yao, maana ukiona mtu ambaye amekukimbia wacha kumfuata sana. Kwa hivyo sitawataja majina yao tena. Lakini nimewasikia wahadhiri wa Kiislamu wakitumia aya hii wakisemaje? Soma tusikie.
Inasema, hakika sisi ndiyo tulioteremsha maudhia haya,
Ndiyo. Sisi ndiyo tuliteremsha
mawaidha haya,
mawaidha haya, hii Qur'ani.
hii Quran, na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda.
Sasa hapa kwanza, kitu ya kwanza, hakuna mahali ambapo Mungu ametajwa. Inasema sisi ndiyo tumeteremsha mawaidha haya na sisi ndiyo tutakayoilinda hii Qur'ani. Sasa kitu ambaye kinafanya nijue ya kwamba Qur'ani hii si ya Mungu ni wakati ya kwamba naona ya kwamba Mungu hajailinda Qur'ani. Kama ingekuwa ni yake basi angeilinda, haingeweza kuharibiwa na haiwezi kaharibika kwenye mkono wa mtu. Lakini kwa sababu si ya Mungu, nitatoa ushahidi ya kwamba inaharibiwa kila kunapoitwa leo. Huwa haiwi kama vile ilivyo zamani, inakuja ikibadilishwa ikibadilishwa. Nisaidie katika Qur'ani 2:106. Qur'ani 2:106 inasemaje?
2:106
Qur'ani
Suratul Bakara inasema hivi,
inasemaje? 106.
aya yoyote tunayoifuta
Hiyo andiko inasema aya yoyote tunayoifuta
au kuisaulisha
au kuisahaulisha.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Sasa swali, kama Qur'ani hii iliandikwa na ikateremshwa, sasa huyu ambaye anakuja kufuta hiyo aya ni Allah anakuja anaifuta analeta ingine, ama mwenye kufuta ni nani? Kwa sababu tunaambiwa iliteremka, na wakati tangu iteremke huwa hairudi kwenye ilitoka ndio iteremke. Sasa kama huyu aliyeteremsha ndiye anayefuta, anafuta akiwa wapi? Sababu tunaambiwa aya yoyote tunaifuta tunaleta ingine, tunaleta ingine iliyo bora kuliko hiyo. Sasa Waislamu wana hoja ya kutujibu, hao wenye kufuta Qur'ani na kuleta aya ingine ni akina nani? Kwa sababu hao ndio basi wenye Qur'ani. Kwa hivyo ina maana kama hii Qur'ani inafutwa na inaandikwa ingine, kwa hivyo walioiteremsha basi wako hapa hapa duniani, hakuna mahali ingine wako. Simulizi. Nani ambaye alienda, yani hii Qur'ani iteremke alafu tena irudi tena huko huko kwenye ilitoka ikafutwe, aya ifutwe alafu iletwe ingine alafu iteremke tena, iwezekani? Kwa hivyo katika kauli hiyo inaonyeshana ya kwamba hii Qur'ani haijatoka mbinguni kwa Mungu, basi waandishi ni wa hapa hapa duniani, hao ndio wanafuta na hao ndio wanaleta ingine. Kwa hivyo lazima tuwajue waandishi ni akina nani. Waandishi ni akina nani? Akipatikana leo Mungu ni mwandishi wa hii Qur'ani imeandikwa hapa, basi ndio kutakuwa kumenyesha mvua ya makunguru. Ni maneno yanayosemwa. Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wake ni wa 8. Kwanza tuwajue waandishi wa Qur'ani, tuone kama kuna mahali Mungu ametajwa, ama tuone kuna mahali nabii ametajwa, tuone kama kuna mahali malaika ametajwa. Waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Soma tusikie.
Inasema mtu wa awali
Mtu wa awali
aliyejifundisha kusoma na kuandika
aliyejifunza kusoma na kuandika
katika mji wa Maka
katika mji wa Maka
alikuwa Bwana Habib bin Umayya.
Ibn Umayya,
babu yake Bwana Muawiya.
Muawiya. Ndio.
Alijifunza kwa watu wa Yemen.
Sasa ina maana ya kwamba kule Maka kulikuwa hakuna watu ambao wanajua kusoma wala kuandika. Kuna mmoja ambaye anasemekana alikuwa anajua kusoma na akafundishwa na watu ambao walikuwa wametoka Yemen. Soma tuende.
Endelea kusema, na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Ndio. Safi.
Wakati mtume alipopata utume,
Sasa hapa tunaambiwa wakati Muhammad alipopata utume
walikuwako watu sita
kulikuwa na watu sita tu katika Maka
katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
waliokuwa wanajua kuandika,
Wanne katika hao
wanne katika hao.
waliingia katika Uislamu.
Kwa hivyo kulikuwa na watu sita peke yake. Wapi? Maka, waliokuwa wanajua kuandika, lakini wanne wakaingia katika Uislamu.
Maka kuandika Uislamu.
Kwa hivyo Uislamu bado upo na Qur'ani hakuna kwa wakati huo, kwa sababu tayari haijaandikwa.
Naam.
Lakini kuna watu ambao wameingia katika Uislamu, watu nne. Wa hawa watu nne tupe majina yao.
Tunaambiwa waliingia katika Uislamu watu wanne,
Ndio. Waliingia katika Uislamu watu wanne.
wakawa ndio waandikaji wa hai aya za Qur'an.
Nani? Aya. Sasa hao ndio waandishi. Hawa watu wanne wakawa ndio waandishi wa wahai aya za Qur'ani. Kwa hivyo aya za Qur'ani zimeandikwa na hawa watu wanne. Wanaitwaje?
Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakar,
Ni nani? Wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, na mwingine anaitwa Saidina Umar,
Saidina Omar, Saidina Uthman
na mwingine anaitwa Saidina Udhumani.
na Saidina Ali.
Majina manne ya watu walioandika Qur'ani ndio hao. Hao ndio walioandika Qur'ani. Na sasa kama ingekuwa imetoka kwa Mungu, basi wangekuwa hawa watu ambao ni waandishi, wangekuwa ni Mungu anawaongoza waandike. Kwa sababu ukiangalia manabii wote, kama ni Musa, Mungu alimwambia Musa andika. Kama ni Isaya, Mungu alimwambia Isaya andika. Lakini tunapofika kwa Muhammad, anaandikiwa. Anaandikiwa wakati kinasemekana Qurani yenyewe ni yeye amepewa. Lakini anaandikiwa. Kwa nini aandikiwe wakati Qurani ni ya kwake? Anaandikiwa aje? Ingekuwa ni ya kwake, aandike. Qurani ni ya kwake. Mungu anamwambia andika. Si ati ya kwamba kuna nabii yoyote ambaye alienda shule akafundishwa kuandika ndiye Mungu amwambie andike. Lakini manabii wote walikuwa wamefundishwa na Mungu kusoma na kuandika. Mungu aliwafundisha manabii wake. Sasa tunapokuja kwenye Muhammad, Qur'ani 757. Qur'ani inasema ya kwamba Muhammad hakujua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo kwa sababu hakujua kusoma wala kuandika, aliandikiwa na vijana wanne walioingia katika Uislamu waliokuwa wanajua kusoma katika bara Arabu. Kwa hivyo sio Mungu aliwachagua. Muhammad aliwachagua akawaambia niandikieni, niandikieni, niandikieni. Soma msomaji.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi.
Inasemaje? Nani? Sasa hapa ndio nataka unichukulie Qur'ani tafsiri ya Wahamadia, kwa sababu kuna maneno ambayo nitaweza kuyatumia hapo. Kwa maana ukisikia wanamfuata mtume nabii aliye umi, hiyo jina nabii aliye umi lina maana yake. Lina maana yake. Maana yake ni nini? Ningetaka uchukue hiyo aya hiyo hiyo 758 kwenye Qur'ani tafsiri ya Wahamadia. Nisaidie komentari yake, nasema neno hili umi maana yake ingine ni gani? Hapo katika maelezo ya 158.
Inasema
Ndio.
ambao wanamfuata mtume,
Neno hili umi hapo mbele tu.
acha niangalie.
Hapo hapo 158.
Ndio hii. Inasema neno hili pia
Inasemaje? Neno hili nabii aliye umi pia.
maana yake ni mtu
Sasa sikiliza kwanza. Sasa hili neno umi, unajua Waislamu wengi ni wale ambao wamekaririshwa tu maneno lakini tafsiri zenyewe hawajui. Neno hili umi ni mtu haswa, ni mtu haswa Mwarabu.
Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Unaona? Hayo ni maneno yaliyo ndani ya Qur'an. Ni mtu ambaye ni Mwarabu asiye na kitabu ambacho kimeteremshwa na Mungu. Kama kitateremshwa na Mungu, basi nani akakiandika kitabu hiki?
Anasema ya kwamba Muhammad hajui kusoma wala kuandika, aliwachagua vijana wanne wawe ndio waandishi wa aya za Qur'ani. Wa kwanza wao anaitwa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar. Sasa nichukulie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49, tuangalie huyu ambaye anaitwa Saidina Abubakar ambaye ni mwandishi wa kwanza wa Qur'ani, hali yake vipi? Kwa sababu Biblia inasema waandishi walioandika Biblia ama waandishi ambao waliandika vitabu vya Mungu vya zamani. Nisitaje jina Biblia kwa sababu sio mada. Lakini Waislamu wanakubali kuna vitabu vya zamani, Torati, Zaburi, Injili. Daudi hakuandikiwa, Daudi aliandika. Musa hakuandikiwa, Musa aliandika. Soma msomaji tusikie.
Inasema Abubakari anasema,
Inasemaje? Abubakar anasema hakika mimi atinaye ndio
hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara,
hunifikia mara kwa mara.
basi wakati wowote atakaponifikia mniepuke.
Ndio. Sasa sikiliza, tunaambiwa ya kwamba Abubakar ambaye ni mwandishi wa Qur'ani anasema mimi Abubakar niko na shetani ambaye huyu shetani hunifikia mara kwa mara, wakati ambapo ananifikia mniepuke. Sasa nikuulize, itakuwaje Qur'ani ni kitabu cha Mungu wakati mwandishi wa hiyo Qur'ani wa kwanza alikuwa na shetani? Hapo ndipo nasema hii Qur'ani si kitabu cha Mungu. Hii Qur'ani si kitabu cha Mungu. Ingekuwa ni ya Mungu, ingeandikwa na watu wasafi, watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Nilimsikia siku nyingine Kisedia akisema ya kwamba Roho wa Kristo ni Mungu ambaye alimuongoza Kristo. Alisema hivi, manabii waliongozwa na Roho wa Kristo. Akasema hata Muhammad aliongozwa na Roho wa Kristo. Sasa huyu Roho wa Kristo kama alimuongoza Muhammad, kwa nini hakuongoza waandishi? Why? Why? Ni mambo mengi ambaye yanapigwa viraka viraka kwenye mitandao na watu ambaye hawako tayari hata kudebate katika majukwaa kama haya. Mna debate na yeye siku moja, ndio huyo ameshahepa, ameshakimbia. Sasa tunaingia katika wa pili. Nisaidie Qur'ani 5:93. Hiyo hiyo verse Qur'ani 5:93, alafu nisomee commentary yake. Ndio maana tunasema hiki kitabu cha Qur'ani hakijatoka kwa Mungu. Alafu tutaangalia sifa na vitu ambavyo vimeandikwa ndani haviwezi kutoka kwa Mungu. Haziwezi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa tu Qur'ani ni kitabu ya Mungu na sisi tunakubali tu ndio ndio. Hapana, tunahoji. Na ndio naona tuliweka mada kwa makusudi, waje watujibu hoja, wamekimbia. Sasa wanatarajia tujibiwe na nani? Soma msomaji.
Inasema haya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi
Inasemaje? Kwa tashbidi nyingine
hizi zimeteremka mwaka wa 6 al-Hijra, baada ya maswahaba wengi
wa al-Hijra. Kwa nini? Unaposikia maswahaba, hawa maswahaba ndio hawa hawa waandishi wa Qur'ani. Tunaambiwa hawa hawa maswahaba ambao ni waandishi wa Qur'ani,
wengi wamekufa na hali ya kuwa
kufanyaje? Wamekufa hali wakifanyaje?
wakilewa.
Sasa iweje mwandishi wa kwanza ana shetani, waliobaki ni walevi, alafu unaniambia kitabu hiki walioandika ni cha Mungu? Iwezekaneje? Waandishi ni walevi, mwingine ana shetani, alafu unaniambia kwamba haya maneno ni ya Mungu? Labda tu mjinga peke yake ndiye anaweza kukubali, lakini mtu ana akili zake atajua ya kwamba hapa hakuna Mungu wako. Na ndio naona kama kweli Qur'ani hii imeandikwa na walevi inathibitisha. Hebu nisaidie Qur'ani 15 mstari wa 91. Ndio naona mpaka leo nilimsikia hata Shafi akisema tukienda peponi tutakunywa pombe, kwa sababu wale waliandika Qur'ani ni walevi. Wangeandikaje Qur'ani alafu waandike kuna mahali wanaenda na hakuna pombe? Wangeandika. Ilibidi waandike na waandike mpaka paradise yenye wanaenda lazima kuwe na pombe. Ndio maana tunasema Qur'ani imeandikwa na walevi na wengine ambao wamebaki. Anaitwa Abubakar, anasema ya kwamba yeye anaye shetani, ingawa Qur'ani hii yenye tunaisoma hapa, na hii ndio ile kitu naomba hata tukuje tuweke mjadala, ingawa hawezi. Unajaribu kuambia tufanye mjadala, anasema ndio ndio, dakika kidogo ndio hao wamezama. Hii Qur'ani ambayo tunaisoma hapa kwenye meza, zile zilikuwa zimeandikwa na wale maswahaba, zilichomwa moto zote. Hii imeandikwa na imeandikiwa Misri, mahali ambapo hata Muhammad mwenyewe hakukanyanga. Muhammad hakukanyanga Misri, na zilichomwa Qur'ani zingine zote, misahafu yote ilichomwa moto.
Ile iliamrishwa na Uthman bin Affan imeamrishwa kuandikwa Misri. Sasa Misri na Muhammad wapi wapi? Si mada yangu. Msomaji soma tusikie.
Inasema 91, ambao wameifanya Qurani hii kuwa mkusanyiko wa uongo.
Inasemaje? Ndio. Umesoma ngapi?
15 91,
19:15. Soma hiyo.
1915
19:15 Qur'an.
inasema 1915
Ndio. Abana ni 47:15. Samahani. Ni 47:15. Tumeona ya kwamba maswahaba walioandika Qur'ani wamekufa hali wakilewa. Na ndio unaona mpaka jana tulitoa hapa dalili. Gesede akiwa hapa, Muhammad akisema watu wa umma wangu, wa umati wangu watafufuliwa wakiwa mkono wa kushoto. Akauliza mpaka maswahaba wengi hapa, mpaka maswahaba wangu? Akaambiwa ndio, kwa sababu wakati wewe ulipokufa haujui walipoendelea wakifanyaje. Sasa hawa maswahaba hawa walevi jikoni. Twende msomaji.
inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyogunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na mito ya ulevi.
Inasemaje? Wacha ndio yasio ehe na mito ya nini ya. Sasa mimi ninakubali kweli waandishi walikuwa walevi, maana huwezi kuniambia ulevi tena upatane naye kwenye paradise ya Mungu. Iwezekani. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwenye paradise ya Mungu ukapatana na ulevi. Lakini aya hii inapatikana kwenye Qur'ani kwa sababu kuna walevi walioandika. Sasa hii ndio tunaanza kukorogwa, hiyo ni tamu, hiyo haribu sijui akili, hiyo ni tamu, lakini jina yenye inaitwa pombe. Sasa hizo zingine ni kuongeza tu sijui tamu tamu hapo. Sasa tumeweka hiyo hoja ya kwamba waandishi walikuwa ni walevi. Sasa sababu nyingine ya kuonyesha ya kwamba hii Qur'ani haiwezekani ikawa kitabu cha Mungu, tunaambiwa maneno yote yaliyo ndani ya Qur'ani ni ya Allah, ni ya Mungu. Lakini ukisoma Qur'ani 72, soma 72 mstari wa kwanza. Soma tusikie.
72 mstari wake ni wa kwanza,
Wa kwanza ndio inasemaje?
inasema sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani
Sema. Lilifanyaje? Likasikia Qur'ani likasema, alikasemaje?
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Sasa hiyo ni maneno ya Allah ama ni majini wanasema?
Ni majini,
Sasa utaniambiaje Qur'ani ni maneno ya Mungu wakati ndani yake majini wanasema? Sasa kuteremka hiyo aya yote wanaosema huko, hiyo sura mzima ni Allah au majini?
majini
Sasa itakuwaje ya Mungu wakati majini wanaongea humo humo ndani? Majini wanaongea humo humo ndani.
mpaka wakaamini.
Mpaka wakaamini. Sasa katika Qur'ani sura ya pili 102. Soma hiyo aya.
Mbili yake ya
Qur'ani 2:102.
102
Inasemaje?
inasema
Inasemaje?
wakafata yale waliowafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakifundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili.
Ndio. Na nini? Safi. Na Suleimani hakukufuru. Wakifanyaje? Aha. Safi. Uliofanyaje? Sasa leo tukiambiwa na Waislamu malaika wote wa Mungu huwa hawaasi. Lakini tunaambiwa kuna malaika wawili walioteremsha uchawi. Sasa huu uchawi ulioteremshwa na malaika wawili ni uchawi gani kama sio hii Qur'ani? Kama sio hii Qur'ani iliyoteremshwa na hao malaika wawili, ina maana ya kwamba hii Qur'ani leo unaweza ukasomewa kisomo ukaharibika akili. Na ni watu wengi sana wamesomewa Qur'ani. Watu wanaenda kwa wanasoma Qur'ani, wanasoma Qur'ani, mtu anaharibika akili.
Kwa hivyo ni uchawi
Si andiko limesema uchawi ulioteremshwa na malaika wangapi?
wawili,
Sasa Qur'ani tunaambiwa iliteremshwa. Sasa kama iliteremshwa sasa, na hapa tunaambiwa malaika waliteremsha uchawi, si tunaambiwa Qur'ani iliteremshwa?
uchawi. Naam,
Sasa kama iliteremshwa, inasema malaika waliteremsha nini?
uchawi.
Uchawi. Sasa inawezekanaje uniambie ni kitabu cha Mungu? Haiwezekani. Ili hatuwezi kulinyamazia, lazima tuliseme kila siku kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu. Tunaona katika Qur'ani 74 mstari wa 24 kuna maneno ambayo yamesemwa hapa hayajawahi Mtume Muhammad hajawahi kuyapinga uhai wake wote. Anasemaje? Soma tusikie.
74 24 Inasema hivi 24 nasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja naye Muhammadi
74:24. Qur'ani. Inasemaje? Ndio. Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi.
ila ni uchawi, ila ni uchawi,
Ati ni nini? Si ndio? Kwa sababu imesema ya kwamba kuna malaika wawili waliteremsha uchawi, mmoja anaitwa Haruta, mwingine anaitwa Maruta.
uchawi. Maruta.
Haruta na Maruta waliteremsha uchawi. Sasa tuambieni basi, Uislamu, Qur'ani kama iliteremka, basi ni uchawi iliteremshwa, sio kitabu ya Mungu. Sio kitabu ya Mungu.
Inamalizia ikisema ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Inasemaje? Kwa wachawi ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani. Kisomo ambacho watu wanasomewa, alafu mtu anaharibika akili, wanakihitaji.
Sijui alibadili
Wanaita albadri.
Au
Ama itikafu. Albadri. Watu wanasoma Qurani, unaharibika akili. Utakujaje uniambie usi uchawi? Mimi ningekuwa Muislamu leo, ningeuacha Uislamu.
na kuna vitabu vya uchawi ndani ya Biblia kwenye Matendo 19. Vitabu vya uchawi katika Matendo 19. Biblia watu wakatoa vitabu vya uchawi.
Watu wakatoa vitabu vya uchawi kwa sababu viko.
Kuna maana hichi ni cha leo sasa wakati.
Hiki ni kitabu cha leo kwa wakati wetu. Kwa sababu ule wakati wa kina mitume kuna vitabu vya uchawi vilitolewa wakati ule.
cha uchawi
Sasa wakati wetu huu kitabu cha uchawi kikitolewa ni gani?
Qur'an.
Qur'ani. Sio kitabu cha Mungu abadan kataa. Abadan kataa. Na ndio naona hakuna Waislamu watakao simama mbele yetu mpaka siku ya kiyama. Wanasema we Dasha unajipiga kifua, sijui unadudisha walimu wa gani. Mimi sidunishi mwalimu yoyote. Walimu wote watoke tukawahubiria Waislamu kwa pamoja. Kuna mtu anadunisha.
Wala ni haki ya kumdunisha kwa Injili.
Kwa Injili.
Tunamdunisha kwa Injili.
Sisi hatuna shida na mwalimu yoyote. Lakini katika hii ya Injili
Tunamdunisha jini.
lazima. Sasa mimi kama nilimwambia mtu anaitwa Bogo ya kwamba Bogo wewe katika meza ya walimu hupo. Sasa amelala halali usiku mzima akisema nimemtukana.
Na kwa mujibu wa Uislamu ana jini. Kwa mujibu wa Uislamu ana jini.
Kwa mujibu wa Uislamu
Mboga na jini.
anayo. Sasa mimi nimetoa hoja ya kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu katika hoja hizo. Zingekuwa hoja nyingi kama wangekuja, lakini nimezitumia nyepesi zenye zinaeleweka ambazo kwa sasa nitaweza kuziachia hapo, lakini niko na zingine wakati wa maswali nitazitoa. Lakini kwa sasa, bwana mwenyekiti, karibu, nimemaliza mada yangu. Qur'ani sio kitabu cha Mungu.
Asante mwalimu. Mada ni nzito sana, nafikiri mmesikia. Mbona mko kimya? Hawa mje kusikia maneno kama hayo. Nilivyosema kwamba mimbari hii haipo kupendeza mwanadamu, bali kumpendeza nani? Mungu. Na ukitaka kuwapendeza wanadamu huwezi kumfaa Kristo. Ndivyo maandiko yanasema. Sasa kwanza nitoe fursa humu ndani, hata kama ni Mkristo una hoja kuhusiana na iko alichoongea mwalimu, una haki ya kumuhoji au kumuuliza. Alafu wakati huo nitaangalia maswali kwa upande wa pili wa mtandao katika Biblia na Dunia, ama wote wanaofuatia chaneli zetu mbalimbali na kule kwa Jeff Masawe. Nitachukua swali na litajibiwa hapo. Kwa hiyo kama hujauliza swali, chukua muda huu uulize swali, tutakujibu. Humu ndani mna swali?
Naona simulizi hapa.
Simulizi una swali?
Umeelewa?
Naona ameelewa. Ila jana alituambia alikuwa anataka kusilimu.
Tena.
Simulizi, eh? Sema kuna hoja ya kwamba alitamka hapa kwamba kuna maneno yanaweza kumfanya asilimu. Sasa hayo ndugu Simulizi umeyasikiliza hayo mazito mazito hayo. Haya. Kevin una swali? Uliza, msiogope. La ufahamu kuhusiana na mada hii. Uliza. Hivi mic nyingine iko wapi? Njooni mje hapa muulize.
Uliza swali.
Pia wa online wajiandae kuuliza maswali, wawe Waislamu kwa Wakristo.
Auliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nauliza katika ile Qur'ani sura ya 29, nilikuwa mstari wa 47.
Mstari wa ngapi? Isome hiyo.
47.
29:47 inasema, na namna hii tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki kama Torati na Injili wanakiamini hiki kitabu kilichoteremshwa.
Ndio.
Swali.
Swali
Na endelea.
na hii mimi ninasoma tafsiri ya Baruani.
Okay, soma.
Labda nisome kwa sababu naona kama hapo hajawa, hebu nisomee. Lakini
Tafsiri ya Qur'an inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataamini Qur'an, na miongoni mwao hawa washirikina wapo watakao iamini na hawazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri.
sasa mimi nilikuwa nikiomba hapo nipate labda fafanuzi kwa kutoka kwa mwalimu, labda kwa sababu nimekuwa nimekutana na Waislamu wakawa wengine wanakuwa na ubishi fulani hapo, na sijui ni kutokana na uchanga wangu wa kusoma inavyosema kwamba nasi namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Sasa ndipo nikiwa nikiuliza, kwa sababu mwalimu alitangulia kusema Qur'ani haikuteremshwa kutoka kwa Mungu, bali iliandikwa, na kama iliteremshwa basi waliteremsha wale Haruta na nani. Sasa nilikuwa nikitaka kumuuliza mwalimu atusaidie hapa, anavyosema namna hivi tumekuteremshia kitabu, alikuwa ni Mungu na nani akiteremsha hicho kitabu?
Haya.
Aya, asante.
Swali lingine?
Hapana, lingine litafuata baadaye.
Haya, keti. Mwalimu karibu. Lakini hapo kuna hoja hapo kwamba wataiamini nini? Biblia.
Biblia
Siache hapo, si ndio?
ndiyo
Kwa maana ambao watasoma nini? Namna hii tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia mabano wataiamini Qur'ani.
Qur'an,
Sawa sawa?
ndiyo.
Iweke, nafikiri ndio hiyo iongelewe vizuri hapo. Mwalimu karibu.
Unajua kitu cha kwanza, mada ya jana inayohusiana na utume wa Muhammad na mada inayohusiana na Qur'ani kwenye imetoka, wale wale ambao walimpa Muhammad utume ndio wenye Qur'ani. Ndio naona kabisa katika kitabu cha Qur'ani 25 mstari wa 5. Hebu soma tusikie.
25 mstari wake ni wa 5.
Unajua kuna watu ambao walikuwa tayari wakati huo huko huko Arabuni. Hao watu hata ndio wanafaa kutusaidia kuelewa maneno ya Muhammad. Sisi hatukukuwepo. Lakini kuna wale ambao walikuwa, hiyo yote ikiendelea, Muhammad akitangazwa mtume, akipewa Qur'ani hii ikiandikwa, wao waliokuwa huko, ingawa wengi wanaitwa makafiri na hii Qur'ani, lakini wanasema kweli. Kwa mfano, ngoja nitakuonyesha. Soma tusikie.
Inasema, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Na wakasema kwa nini? Wala unaona, si ati ya kwamba kuna mahali imeshuka, ati imetolewa. Ni vitu ambavyo ameandikishiwa tu. Walioandika ni akina nani? Ngoja usikie. Nisaidie Al-Hakar Maktum 104. Sasa alafu nitakupa dalili ya kwamba wale ambaye saa hii Qur'ani na waita makafiri, ati ya kwamba ni kwa sababu wanasema ukweli kuhusu uongo wa Muhammad. Ukisema ukweli kuhusu uongo wa Muhammad unaitwa kafiri, lakini unasema kweli. Zote makafiri wanasema na wanasema kweli. Ngoja usikie. Msomaji soma 104 ukurasa
104 inasema,
inasemaje? Nataka unisomee kutoka pale kuna hiyo rangi hivi, maana ama anzia hapo tu tuende pole pole.
Inasemaje?
Khadija RA akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nawfal.
Aenda soma pole pole, sema pole pole bwana.
Inasema Khadija RA
Hadija radhiallahu anha.
akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nawfal.
Ndio. Sasa huyu Hadija ameenda naye kwa Waraka bin Nawfal. Sababu kuna Hadija na kuna Waraka. Hata namka pale chini sasa kabisa. Hapo kuna rangi nyingine hiyo hiyo hapo.
Inasema huyu ndiye Namusi, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu SWT alimteremsha kwa Musa SAS.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninatamani niwe hai,
Hizo my AS hizo usisome. Wewe ukisoma jina wachana hiyo AS ama ATD hiyo. Wewe soma tu jina enda mbele.
wakati watakapo kutoa jamaa zako.
Sasa huyu mwenye anaongea hapa ni Waraka. Anamwambia Muhammad, sasa ninatamani watakapokutoa jamaa zako.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akauliza, hivi watakufukuza?
Ndio. Hivi watanifukuza?
Akajibiwa, ndiyo.
Akajibiwa, ndio.
Hajawahi tokea mtu mfano wa vile ulivyokuja wewe, na asifanyiwe uadui.
Safi. Twende.
Iwapo nitakuwa hai mpaka wakati huo,
Ikiwa nitakuwa hai mpaka wakati huo.
nitakunusuru.
Mwenye anasema hiyo maneno nani?
Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal. Na kule juu tumemwacha mtu anaitwaje? Hadija.
Adija.
Tumemwacha Hadija, sasa tunateremka na habari ya Waraka. Sasa teremka chini.
Baada ya siku hiyo, Waraka hakuishi siku nyingi,
Baada ya siku hiyo, huyu Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki dunia
akafariki dunia na wahai ukakatika.
na wahai ukakatika. Sasa swali, huyu amekufa ni mtu, ana uhusianoje na wahai? Kama ingekuwa wahai inatoka kwa Mungu, hata have wahai ungekuja tu. Lakini tunaambiwa amekufa, wahai ikafanyaje?
Kakoma.
Ikasimama. Kwa hivyo hii wahai ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa huyu mwenye amekufa. Nasema ni visa vya watu wa zamani, alikuwa anahadithiwa, anaandika.
Naandika
Lakini sasa hivi tunaambiwa ati ya kwamba oh, imetoka kwa Mungu. Hawa watu ambao wanasema ukweli tunaambiwa hawa ni makafiri. Hebu nipe 35:11 Qur'an. 31:15 Qur'an, 35:11 Qur'an. Inasemaje?
35:11 inasema, na Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? 31 35:11.
naam,
Hebu soma 11 35.
11
35.
nasema 11:35
Qur'an.
inasema
Inasemaje?
inasema ndiyo kweli
Sasa sikia. Ndio kweli
wanasema makafiri wa Maka
wanasema makafiri wa Maka, kumbe Muhammadi nini?
kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'an.
Ni kweli wanasema, si ati kwamba wanadanganya. Wanasema ukweli sababu tunaambiwa imeshuka kutoka kwa Mungu, kumbe walipanga. Hao tu ndio wenye wamepanga, alafu tunaambiwa hawa ndio wameteremsha. Sasa nikirudi katika jibu yako, ati sisi ndio tumeteremsha hii Qur'ani, alafu mtaiamini Biblia. Unawezaje kuamini Qur'ani na uamini na Biblia pamoja? Unaaminije? Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alafu wakati huo huo uamini Qur'ani inasema ya kwamba Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Hakuna mtu ambaye anaweza kuamini Qur'ani na aamini Biblia. Hizo ni vitu za uongo.
Confusion.
Hiyo ni confusion. Hiyo ni vitu za uongo. Sawa sawa eh? Sasa nikiendelea hapo ya kuonyesha ya kwamba wale ambao wanasema kweli wanaitwa makafiri. Hebu chukua Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8. Tafsiri ya chapa ya 8, ukurasa wa 977. Ukurasa wa 977.
900
900. Na ndio unaona kuna maneno ambayo leo yako ndani ya Qur'ani kabisa ndani ya shetani. Ndio unaona kuna mtu alikuwa ameandika vazi za shetani ndani ya Qur'ani. Ako hai leo.
Yuko hai. Alipigwa risasi juzi hapo. Hajaamka mpaka
Ukiwa kwamba the Satan verses in Quran.
wakamjibu.
Badala wa mjibu kwa hoja wanamtafuta kwa mtutu wa bunduki.
bunduki
Na ninatotoa saa hii katika dalili ya kwamba Muhammad waliongea na shetani. Sasa wakuje watuambie Waislamu ni aya gani na gani ambayo iko kwa Qur'ani ni ya shetani na ni gani ambayo ni ya Mungu. Watatuambia.
hawezi.
Unaona usiku ndio wanabadilisha ati oh, unajua huku ni mbali. Oh, unajua tumezuiwa sijui na watu gani. Unazuiwa kwani dini ni yako na mtu?
Mimi saa hii nikuwe saa hii eti mimi ni mjumbe wa Mungu, alafu mtu anizuie kwenda. Ati nimezuiwa. Ati tulikuwa na grupu sijui kiongozi, ati Bogo ndio kiongozi wangu, siwezi enda kama hajanikubali. Sasa basi useme basi Bogo ndiye Mungu wako. Wewe soma bana.
Inasema.
Nisomee hapa kwanza. Alafu inakuja inasema ya kwamba makafiri inadhibitisha. Ukishasoma hapa 977 unasoma hapa alafu unasoma hapa.
Haya, inasema hatari ya uchawi juu ya Mtume SAW.
Inasemaje? Hata adhari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad. Yaani kuna Muhammad ameathirika na uchawi,
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW.
Ndio. Ni kwamba Sasa hilo ni jambo la kweli, ni jambo la kweli kabisa ya kwamba Muhammad alirogwa. Ukiona mtu anakataa ujua kwamba ni muongo. Hiyo ni kitu ambayo itakubalika na wasomi wote wa Kiislamu ya kwamba uchawi ulifanywa juu ya Muhammad na akaathirika naye. Lakini soma hapo chini sasa pale nimekuonyesha. Nasemaje?
Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri
Hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri.
kwa kuwa kweli, inasema kuwa kwa kweli
Soma vizuri wewe. Ndio. Kuwa kweli
aliathirika
Muhammad aliathirika.
na kuongozwa na uchawi.
Waliosema wa kwanza wanaitwaje? Makafiri.
Makafiri.
Lakini hadithi za Kiislamu zinathibitisha vile makafiri wanasema ni kweli.
Ni kweli.
Si unaona? Na makafiri wanasema kwamba Muhammad akaitunga hii Qurani, si ati kwamba wanadanganya, wanasema kweli.
Qur'an
Ukisema kweli kuhusu Muhammad wakati wake, unatudikwa jibu, unatudikwa jina, wewe ni lakini umesema ukweli.
kafiri. Ukweli.
Ukisema kweli unakuwa kafiri.
Hata leo tunaitwa kafiri.
Hata saa hii ukisema kweli kwa Waislamu utaitwa kafiri tu bado. Nafikiri nimejibu swali.